Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mashindano ya Mohamed Cup yanayofadhiliwa na mbunge wa jimbo la Malindi Mohamed Suleiman Omar yameanza kutimua vumbi lake usiku wa jana kwa mchezo mmoja uliowakutanisha timu ya Mlandege na timu ya Mapembeani, mchezo uliochezwa katika kiwanja cha Malindi. Mchezo huo wa kusisimua uliokuwa na vuta ni kuvuta kiwanjani ulizifanya timu hizo kutoshana nguvu ya kutoka sare ya bila kufungana. Akizungumza mara baada ya kufungua mashindano hayo, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Mjini Omar Abdallah Othman amesema miongoni mwa malengo ya mashindano hayo ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuchochea vuguvugu la michezo visiwani Zanzibar.
Niko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa ligi ya mbunge na inaitwa Mohamed Cup jimbo la Malindi, ikiwa na dhamira ya kuimarisha ushirikiano wa vijana, kuunganisha pamoja vijana wote wa jimbo la Malindi na katika kuleta hamasa ya maendeleo ya jimbo letu. Ndugu waandishi, tupo hapa kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali zetu katika kuinua juhudi za michezo. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi yupo katika harakati za kuhakikisha kwamba michezo inakuwa na kipaumbele. Kwa hiyo tuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Malindi kuhakikisha kwamba na yeye anasapoti utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kwa hiyo kwa pamoja tunasema kwamba tunaunganisha vijana katika kufikia maendeleo yetu sisi vijana kwa pamoja. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Malindi kwa kuanzisha mashindano haya. Kwa kuwa tumeanzisha hii michezo, basi kama mama alivyozungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iwe ni sehemu sasa ya kuhamasisha jambo letu la sensa. Lazima tuhesabiwe kwa maendeleo ya taifa letu. Bila ya sensa hakuna maendeleo. Lazima hesabu ijulikane ya wananchi ambao wanaishi katika nchi yetu. Kwa hiyo katika kuunga pia juhudi, tumetoa hapa maelekezo kwamba kila baada ya mchezo au kila mchezo unapoanza tuwe tunaelezana swala zima la sensa, sensa ambayo itafanyika tarehe 23 ya mwezi wa Agosti ya mwaka huu. Kwa hiyo hilo swala tumekuwa tunaliwekea kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa wakati huu kwa sisi vijana.
Kwa upande wake, mratibu wa mashindano hayo Dula Sande amesema bingwa wa mashindano hayo atajinyakulia kitita cha milioni 1 huku makamu bingwa akijinyakulia kitita cha 500,000, ambapo jumla ya timu 24 zitamenyana kuwania kitita hicho cha milioni 1 za ubingwa wa mashindano hayo.
Timu zishiriki ni timu 24 na tumezigawa katika makundi manane. Kwa hiyo kila kundi kuna timu tatu, wanacheza michezo miwili kila timu. Kwa hiyo timu mbili zitafanikiwa kusonga hatua 16 bora na timu moja kila kundi itakuwa imeaga mashindano. Wachezaji wanatakiwa kucheza mashindano haya ni wale ambao wanaishi ndani ya jimbo la Malindi na wanapiga kura katika jimbo la Malindi. Hao ndio wachezaji ambao wanatakiwa kutumika katika mashindano haya. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1, mshindi wa pili atapata shilingi 500,000, na kutakuwa kuna zawadi ndogo ndogo kama mfungaji bora, kipa bora na mchezaji bora. Mfungaji bora, kipa bora, mchezaji bora watapata zawadi vile vile. Mashindano yetu tutategemea final itakuwa ni mwezi 27 Ramadhani. Tutategemea sana hiyo hivyo, kama kutakuwa hakuna changamoto za mvua, kwa sababu kuja mvua. Kwa hiyo tutajitahidi kwenda na muda huo, lakini kama tutokeza hitilafu sasa kwenye 28 tunaweza kumaliza, lakini zaidi tuwekea ni tarehe 27 Ramadhani tumaliza mashindano yetu.
Mashindano hayo yanahusisha wachezaji wanaoishi katika jimbo la Malindi na wapiga kura wa jimbo hilo pekee. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.